Waligani mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea ndani na mipaka ya soka la nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni ligi yetu pendwa ya NBC, lakini pia na michezo mbalimbali ya kimataifa inayoendelea. Hivyo cha kufanya usubscribe katika channel hii ili usipitwe na zile habari ambazo tunaziweka pindi tunapoziweka, basi ukawe wa kwanza kuzipata na kuhabarika kiwaraka zaidi. Kufuatia makosa mbalimbali ya waamuzi wa ligi kuu bara yanaweza kuanza kupungua siku chache zijazo, kufuatia taarifa njema ya kufungwa kwa teknolojia ya usaidizi wa video kwa waamuzi wa soka VAR, Video Assistant Referee, zoezi ambalo mchakato wake unatarajia kuanza hivi karibuni. Hiyo ni kufuatia uamuzi wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kuipa Tanzania vifaa vya VAR ambavyo vitafungwa katika baadhi ya viwanja. Akizungumza leo Jumamosi Desemba 16, 2023 katika mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF uliofanyika Iringa, rais wa shirikisho hilo Wallace Karia amesema ufungwaji wa vifaa hivyo utafanywa katika viwanja vinavyokidhi vigezo vya CAF na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Amenukuliwa akisema, niwape habari njema kwa kuwa tumepata VAR kutoka CAF na hii ni mwendelezo wa uhusiano mzuri wa CAF. Wataalamu wameingia jana kutoa mafunzo, itafungwa katika viwanja vyenye standardi au ubora. Kamati ya uamuzi kwa vile tumewapa jukumu la usimamizi, mtasaidia katika mafunzo na uzuri. Tunaye mkufunzi wa waamuzi wa CAF Leslie Iliunda ambaye atakuwa mratibu wa hayo mafunzo, alisema Karia. Karia alisema kuwa wanaangalia pia uwezekano wa VAR kufungwa katika uwanja wa Amani kule visiwani Zanzibar. Teknolojia ya VAR inaibuka katika ligi yetu pendwa ya NBC, hivyo tukae mkao wa kula. Kwa hiyo yale malalamiko ambayo yamekuwa yakitokea mara baada ya kutamatika kwa baadhi ya michezo ya ligi kuu Tanzania bara NBC atakuwa yamepungua, ambapo waamuzi watatumia VAR kujiridhisha na yale maamuzi ambayo watakuwa wameyatoa. Usisite kusubscribe channel hii, maana utapata updates zote za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na bye bye.